Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tunaendelea na sehemu ya pili ya makala hii tukiangalia shughuli zinazofanywa na kiwanda cha kubangua korosho. Kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Wiki iliyopita tuliangalia hatua kuu sita za kubangua korosho ambazo ni uchemshaji, ukataji wa korosho, ukaushaji, umenyaji, upangaji wa madaraja na ufungashaji wa korosho. Watu wengi wamezoea kutumia korosho zilizobanguliwa kwa kutafuna kama karanga. Lakini korosho ina faida nyingi zaidi. Kwa mfano, baada ya kubangua korosho, korosho zilizovunjika tunaweza kuzitumia kutengeneza siagi au maziwa ambavyo vina thamani kubwa katika soko kuliko ile ya kutafuna pekee. Mtazamaji, tunapouza korosho ghafi, maana yake tunapeleka ajira nje. Lakini zao la korosho iliyoongezwa thamani, yaani kwa kubanguliwa, ina thamani kubwa kuliko kuuza korosho ghafi.
Tunapopeleka korosho ghafi nje, tukumbuke kwamba tunapeleka ajira zetu nje ya nchi. Kwa mfano, kwenye kiwanda cha korosho kunakuwa na wafanyakazi wengi sana ambao wanaajiriwa kwa ajili ya kuanzia kuchemsha ile korosho, lakini pia kumenya, kukata ile maganda pia, lakini hata kwenye grade, mfumo mzima wa kiwanda cha korosho kinachukua na wafanyakazi, kunakuwa na wafanyakazi wengi sana kulingana na idara mbalimbali ambazo kwenye kiwanda cha korosho. Lakini ungeenda tena kuangalia ndani zaidi thamani ya korosho ile uliyobangua, unakuta kwamba korosho ambayo imevunjika bei yake inakuwa ni ndogo. Sasa sisi tumeangalia pia upande mwingine kwamba zile zilizovunjika unaweza ukatengeneza siagi. Sio siagi tu, unaweza kutengeneza maziwa. Na kutengeneza maziwa tunalenga kuondoa changamoto za walaji ambao pengine hawawezi kutafuna, labda watoto wadogo ambao hawawezi kutafuna korosho ile iliyokaanga. Lakini pia kuna watu ambao wana changamoto za kutafuna, sio sababu ni watoto wadogo, hawana meno, ni vibogoyo. Kwa nini wasifaidi korosho ya Tanzania? Sisi tunaona kwamba ni vyema zile korosho pia tukatengeneza katika mfumo ambao ni wa kimiminika wa maziwa, na inakuwa ni virutubisho kama ilivyo korosho za kutafuna. Kwa hiyo hapa tumelenga pande zote mbili hizo, za wale ambao wanaweza kutafuna, wasioweza kutafuna kwa maana wana watoto wadogo, lakini watu wazima ambao pengine hawana meno ya kuweza kutafuna vizuri. Na pia tumeona kuna watu wengine wanakuwa na nasema allergic ya maziwa ya wanyama. Sasa kwa kunywa maziwa ya korosho anaweza kujisikia na yeye anapata chakula akiwa na wenzake wanaokunywa maziwa ya wanyama. Tumeona hicho pia. Sasa ukienda kwenye upande wa bibo, bibo mara nyingi watu hawalitumii katika nchi yetu, na ni kwa sababu pengine kutokufahamu. Wengi wanatumia bibo kama kitu cha basi tu kwa sababu lipo, lakini hawaoni umuhimu wake. Sisi utafiti unaonyesha kwamba bibo lina faida kubwa kuliko hata korosho ile ghafi au kuliko hata korosho ile bangua. Tafiti zetu zinaonyesha kwamba kwa uzito mabibo yanachukua 90% wakati ile korosho ghafi 10%. Na ungebangua, ungesindika mabibo unapata faida kubwa kuliko ile korosho ambayo umeweza korosho ghafi. Sasa kwenye mabibo tunaweza kupata bidhaa mbalimbali pia. Unaweza kupata juice, Unaweza kupata wine, lakini unaweza kutengeneza pia jam kutoka kwenye mabibo. Na pia kwenye mabibo unaweza kutengeneza bidhaa zingine kama syrup, wengine wanatengeneza piko au wengine wanaita achali. Sasa achali au piko watu shauri sana, kwa sababu kutengeneza piko au achali unalazimika kuvuna ile korosho changa zile, hatushauri zile, ila tunaona sehemu nzuri kujikita kwenye kutengeneza bidhaa za mabibo ni kutengeneza wine ambayo ni mvinyo au juice. Ile ina faida kubwa kuliko korosho. Na tafiti zetu tumeonyesha kwamba ukiwa na kilo 1 ya korosho ghafi, mabibo uliotengeneza kutoka kwenye korosho ghafi unapata kilo 9 kwenye kilo 1, pata mabibo kilo 9. Zile kilo 9 unaweza kupata waini lita 9, lakini unaweza kupata juisi lita 6.3. Ile wine kwa gharama ambayo tumetathmini haraka haraka inakupa shilingi 11,300, tufanye 11. Ungeenda kujumlisha zaidi unakuwa umepata sio chini ya shilingi 100,000 kutokana na bibu ambayo korosho zake ilikuwa ni kilo 1 ambazo ni shilingi 3,300 au 2,000 na kidogo. Sasa kwa wastani unakuta kwamba faida ambayo tunaipoteza kwenye mabibo ni kubwa zaidi kuliko korosho ambazo tunaziuza kama korosho ghafi. Sasa kwa kufanya hivyo, sisi kama kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele tumeweza kushauri wakulima na wabanguaji mbalimbali au wasindikaji wawekeze pia kwenye kuongeza thamani ya korosho kwa kusindika mabibo, kusindika, kupata juice, kupata jam, kupata wine ambazo thamani yake ni kubwa kuliko korosho ghafi au kuliko mabibo kuyatupa. Lakini yale mabibo pia unaweza kutumia kama chakula cha mifugo. Badala ya mashudu unaweza kulisha mabibo yale ambayo yamekauka ukatunza yakafanya kazi vizuri. Na sisi tumeona pia kwamba kama tutaweza kufanikiwa au watu wakaweza kuwekeza zaidi kwenye kusindika mabibo, inawezekana kabisa wakulima wakawa na mauzo mara mbili ya mazao ya korosho. Kwa maana kwamba kutakuwa na msimu wa kuuza korosho ghafi, lakini kwa sababu ile wine ambayo sisi tumegundua jinsi ya kutengeneza, tumeweza kupata ile teknolojia jinsi ya kutengeneza ile wine au mvinyo tunaita kwa Kiswahili, ni mvinyo ambao unatokana na mabibo yaliyokauka. Mabibo ni matunda ile korosho ambayo imekauka. Sasa kama tutaweza kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza mvinyo kutumia mabibo ya korosho au matunda ya korosho, ina maana wakulima wanaweza wakawa na msimu wa kuuza korosho ghafi wakapata fedha, lakini baadaye tena watakuwa na msimu wa kuuza mabibo ile makavu kwa ajili tena kutengeneza vinywaji. Na maana yake ni kwamba tutakuta mavuno ya korosho, mkulima wa korosho atakuwa na mavuno, atapata fedha nyingi zaidi kuliko kutegemea korosho ghafi. Lakini pia kwa sababu mabibo yale kumekuwa na wasiwasi au matumizi mabaya, watu wengine kutengeneza labda vinywaji ambavyo sio rasmi au sio halali kama gongo. Kwa kutengeneza mvinyo, ule ugomvi tena wa mambo ya kutengeneza gongo itakuwa umeisha au umepungua, kwa sababu itakuwa sasa ni soko rasmi la kuuza zile korosho, mabibo makavu yale, ile matunda makavu yakaenda kwenye soko rasmi. Lakini bado sisi tumeanza pia kufanya utafiti wa kuangalia uwezekano wa matumizi mengine zaidi ya mabibo makavu.
Korosho inapobanguliwa kiwandani, kuna baadhi huvunjika na zingine hutoka nzima. Korosho zinazotoka nzima hufungashwa vizuri tayari kupelekwa sokoni. Lakini korosho zilizovunjika hubaki kiwandani na kutengenezwa bidhaa zingine ikiwemo siagi na maziwa. Bidhaa hizi za siagi na maziwa Zina thamani kubwa zaidi ya kuuza korosho iliyobanguliwa.
Siagi ya korosho tunayotengeneza ndo kama hizi hapa. Tunatumia hizo korosho, na ukitumia kilo 1 ya hii, mfano hii large white pieces, una uwezo kupata kilo 1 ya siagi ya korosho. Hii kilo 1 nimesema sokoni inauzwa shilingi 10,000, lakini kilo 1 ya siagi ya korosho ni shilingi 24,000. Hii. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani inaweza ikakupa faida hata kama ukitoa zile gharama za uzalishaji bado kuna faida ambayo inaonekana. Lakini nikitumia pia hivi vipande kuzalisha maziwa, nikitumia kilo 1 ya hizi na uwezo wa kupata lita 2.5 mpaka lita 2.8 ya haya maziwa. Haya maziwa nikipaki kwenye robo 250 kwenye mils 250 na yauza shilingi 3,000. Kwa hiyo 3,000 mils 250 lita 2.8 ni kama 20,000 na kwa hiyo bado ni faida. Tunavyobadilisha hizi korosho ndogo ndogo kupeleka kwenye bidhaa nyingine bado ni faida. Na kwa nini tuliamua kutengeneza siagi? Achana na kuangalia faida, lakini pia tuliwalenga walaji, watumiaji. Tuliona kwamba kuna watu ambao wanakuwa isolated, wametengwa kutumia hizi korosho. Mtu kama hawezi kutafuna, hawezi kula korosho. Korosho ni ngumu kidogo kutafuna. Watoto wadogo hawawezi kutumia korosho. Lakini kupitia bidhaa hizi, mtoto ana uwezo wa kunywa maziwa, iwe ni mzee hana meno ana uwezo wa kunywa maziwa. Siagi inatumika kwenye kupikia mboga, kula kwenye mkate. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo inatumiwa na watu wengi zaidi ukikompea na korosho yenyewe.
Mtazamaji, sasa tuangalie thamani ya bibo. Tunavuna korosho ikiwa imeungana na tunda lake liitwalo bibo. Bibo linachukua uzito wa 90% likiwa pamoja na korosho yake. Maana yake ni kwamba ukipima kilo 10 za zao la korosho halafu ukatenganisha korosho na mabibo yake, utapata korosho kilo 1 tu na mabibo kilo 9.
Mfano, kwa kutengeneza juice, ukichukua kilo 1 ya mabibo unaweza kupata nusu lita ya juice, ambayo nusu lita ni sawa na shilingi 2,000 kwa thamani ya fedha. Na wakati ile ile kilo 1 ya mabibo una uwezo wa kupata lita 1 ya waini, ambayo lita 1 ni sawa na shilingi 11,300. Sasa inakuwaje mtu akichukua zile kilo 9? Kwa hiyo mtu akichukua mfano zile kilo 9 za mabibo alizoziacha kwa kupata kilo 1 ya korosho, ana uwezo wa kutengeneza waini lita 9 ambayo thamani yake ni sawa na shilingi 100,000, approximately ni 100,000. Kwa unaona ni jinsi gani mabibo yalivyokuwa na thamani. Tunakusanya kilo 1 ambayo ni takribani 3,000 ya korosho, tunaacha takribani 100,000 ambayo ni ya mabibo, mtu angeweza kusindika mfano mvinyo huo na kupata hiyo faida. Kwa kikubwa ni tuongeze tija katika matumizi ya mabibo. Na mtu anaweza akajiuliza, mabibo yanaharibika kwa haraka sana, nitawezaje kutengeneza hiyo mfano mvinyo au juice kwa muda wote? Teknolojia zipo na sasa hivi tuna uwezo wa kutengeneza mvinyo kwa kutumia mabibo makavu. Kwa hiyo mkulima anapata faida ya kuuza korosho, lakini pia atakuwa na uwezo wa kuuza yale mabibo makavu kwa ajili ya kutengeneza waini.
Korosho huvunwa kwa kuokotwa Chini ya mti wa korosho. Kitendo cha kuanguka kutoka juu ya mti, lile bibo linakutana na mchanga, wadudu na pengine bibo lenyewe likapasuka. Wataalamu wa Naliendele wanashauri tuchukue tahadhari wakati wa kuvuna mabibo kwa ajili ya kutengenezea juisi. Kitaalam tunatakiwa kuvuna mabibo ya kutengeneza juisi kwa kutega wavu au kitu chochote kitakachozuia bibo kuanguka chini.
Kwa bibo la juisi linapaswa liwe safi. Na upatikanaji na njia nyingine ya kuweza kuchuma kupata mabibo ni njia ya kutega neti au wavu. Tunatega neti au wavu kwa ule muda ambao usiku au wa mchana ambao hatupo, ili tuweze kupata mabibo kwa ajili ya kutengeneza juisi. Kwa hiyo ninapotega ile neti kwa wakati ule hatupo, mabibo yanaweza yakadondokea mle kwenye neti. Bibo likidondokea mle kwenye neti, mimi nikifika nitalichukua, nitayakusanya mabibo yangu na kuweza kuja kuyakamua juisi. Ile neti pia inasaidia kwamba bibo linakopo haligusani na wadudu, pia haishikani na mchanga. Baada ya hapo nitakusanya mabibo yangu na kwenda nayo kiwandani. Napofika kiwandani, hatua ya kwanza ni kuosha mabibo yetu kwa maji safi. Tukishaosha tayari mabibo yetu kwa maji safi, tutatenganisha kati ya bibo na korosho. Tukishatenganisha kati ya bibo na korosho, tunakwenda kukamua juisi. Tunapokwenda kukamua juisi pale, hatua inayofuata tunakuja kuichuja. Tayari tukishachuja juisi yetu katika vyombo vilivyokuwa safi, tunahakikisha hii juisi imechujwa na kwamba tunaiona kabisa iko safi. Tunakwenda kuipasha kwenye chombo ambacho kina nyuzi joto 80 mpaka 90. Baada ya hapo tunakwenda kupaki kwenye chupa. Chupa zetu kama vile hivi, na hii ndio juisi yetu ambayo tumeshaikamua, tumeichuja na kuipaki. Hapa ilipo juisi yetu iko tayari kwenda kwa matumizi ya kuweza kunywa. Mtu yoyote, umri wowote, mtu anaweza akatumia juisi kwa kuweza kunywa. Na hii juisi iko vizuri.
Kiwanda cha kubangua korosho kinatoa ajira kwa wafanyakazi wengi. Tumeona katika kiwanda hiki kidogo cha TARI Naliendele kina wafanyakazi katika kila hatua ya kubangua zao la korosho.
Hii kazi tunashukuru inatusaidia kujikimu kimaisha. Tunaendesha maisha yetu tegemea hii kazi. Tunasomesha watoto wetu tegemea hii kazi. Tunapata faida nyingi tu, hata kujenga tunaweza tunajenga kutokana na hii kazi. Kwa kifupi tunashukuru sana kwa hichi kiwanda, kinatuinua sisi wanawake kwa hali na mali. Tunashukuru huu uongozi ambayo uliowaza ili wazo la kujenga hichi kiwanda. Kwa hiyo sisi wanawake tunajikwamua kwa shida zetu za hapa na pale.
Mtazamaji, TARI Naliendele imefanya kazi kubwa katika kuhakikisha thamani ya zao la korosho inazidi kupanda. Tunapouza korosho ghafi nje ya nchi, maana yake tunapeleka faida kubwa zaidi kwa wanunuzi. Ni muhimu kuwa na viwanda vya kubangulia korosho vya ndani ili tuweze kutoa bidhaa nyingi zaidi pamoja na ajira kwa Watanzania.
Kwanza niseme tena kazi nzuri iliyofanywa na watafiti wetu hao kutumia kituo chetu cha Naliendele ambao wamefanya utafiti Wakaona kwamba sisi tunategemea korosho karanga zile kwenda kuziuza sokoni, wanasema tunapata hela kidogo sana kuliko tungeamua kuwekeza katika kuzalisha bidhaa zingine. Kwa mfano lile bibo lile, wanasema lile lina kazi kubwa na lina bei kubwa kuliko ile karanga, kwa sababu lile unaweza ukatengeneza mvinyo, yani wine, ukatengeneza juice, ukatengeneza maziwa, lakini pia unaweza ukatengeneza mazao mengine mbalimbali yanayopatikana katika ile. Kwa hiyo sisi tunachosema sasa, sisi kama serikali tunataka kuhamasisha wawekezaji mbalimbali pamoja na vyama vyetu vya ushirika vikuu wawekeze katika ujenzi wa viwanda vitakavyoongeza thamani ya zao letu. Tunataka korosho yetu yote ibanguliwe hapa hapa, lakini tunataka pia yale mabibo na mambo mengine tuvune hapa hapa ili tupate maziwa, tupate juisi, tupate waini, na hiyo sasa itatusaidia kama nchi kuongeza thamani na kuweza kupata hela nyingi zinazotakiwa. Lakini la pili, itatusaidia kuongeza ajira kwa vijana wetu. Vijana wetu wanahitaji kupata ajira. Ajira wanafikiri viwanda labda ni hivi ndio viwanda tunavyovihitaji, na hivi vitatusaidia sana tuweze kupata ajira kwa vijana wetu. Lakini la tatu, inatusaidia sasa kupata fedha nyingi za kigeni ambazo nyingi zitapatikana sasa baada ya kutegemea tu korosho karanga, tutapata kwenye mvinyo, tutapata kwenye maziwa, tutapata maeneo mengine. Kwa tutapata fedha nyingi, na hivyo zitatuwezesha kuweza kutekeleza majukumu mengine yote tunayohitaji.
Mtazamaji, ni matumaini ya kipindi hiki kwamba umejifunza na kuelewa jinsi ya kuongeza thamani ya zao la korosho. Tukumbuke, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi hiki cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.